أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
لا سيما بقية الله في الأراضين، أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أحبائي، إخواني وأخواتي، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل والورع عن محارمه واجتناب عما نهى عنه. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii aliyotujalia siku hii ya leo ya Jumaa kujumuika hapa na kuhuisha Jumaa, ibada ambayo kwamba inatukumbusha swala muhimu la uhusiano baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni siku ya kuweka upya ahadi yetu na mipangilio yetu katika maisha yetu. Ni kufunga ukurasa fulani na kufungua ukurasa mwingine. Na tunajihusia katika siku kama hii kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujitahidi kuimarisha iman na taqwa katika maisha yetu, kitu ambacho kwamba ni cha asas na ambacho kwamba tutakana tukifanyie bidii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nidhamu ya kutulea na kutufikisha kwa malengo ya juu ya kiroho na kuyafanya maisha yetu hapa duniani yawe ni maisha yanayokwenda kwa mpangilio mzuri na kutufikisha kwa malengo ya sisi kuumbwa. Na ndipo ukawepo na nidhamu ya ibada.
Swala, saumu, zakati, haji na mengineo katika miongoni mwa ibadat ambazo kwamba lengo lake kubwa ni kumlea mtu, ni kumjenga kuwa na uwezo wa kuweza kutembea katika hati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malengo yake. Na lengo kuu la kuumbwa binadamu kama anavyotueleza mwenyewe mwenye kutuumba, wama khalaqtu ljinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakuumba watu na majini ila kwa sababu wapate kumwabudu. Ibada ni kumtii na kufuata maagizo yake. Na ibada lengo lake kwa hivyo ni kumfungamanisha mtu au kiumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sababu ya kukamilika binadamu. Bila ibada, bila kiungo cha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anakosa sababu halisi ya kuwepo kwake. Na lau mtu akitafakari ataona ya kwamba pasina taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwepo na hadafu nyingine, hakuwepo na lengo lingine ambalo kwamba linaweza likafanya maisha yake hapa duniani yakawa yana madhumuni, yana maana. Ni juhudi ambazo kwamba hazina hadafu, ni bidii ambazo kwamba haziwezi kumfikisha katika kitu chochote cha maana, na utaona kwamba kila kitu kitakosa maana. Lakini kitu ambacho kwamba kinaweza kafanya haya maisha yakawa ni yenye hadaf, ni yenye malengo, na yakawa na maana, na yakawa ndio sababu ya kumfanya mtu afanye bidii katika kila jambo, ni kufikia kilele cha imani, kilele cha kufungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibadat ambazo kwamba ni muhimu sana katika kumlea mtu na kulea jamii na kuifikisha katika malengo aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya Hajj. Hajj ambayo inamaanisha kukusudia. Kukusudia nini? Kukusudia kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya jumla ya matendo katika mahala maalum, katika msimu maalum na wakati maalum, kwa nidhamu ambayo kwamba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Ibada ya Hajj imefarudhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kuweza kuitekeleza. Walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Yani Mwenyezi Mungu ana haki juu ya kila mtu kwamba ambaye atakuwa na uwezo miongoni mwa watu awe atakusudia kuizuru Kaaba, kwenda Makka katika mausim maalum. Hii ni faradhi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye kwamba alibebeshwa jukumu la kutangaza hii faradhi ni Nabii Ibrahim alayhi salam, baba ya mitume, ambaye kwamba alipawa jukumu la kuiregesha Kaaba katika hali yake ya awali na kuinua nguzo zake, kuijenga upya baada ya kuporomoka. Kama mnavyojua, Kaaba ni ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa katika ardhi baada ya kutandazwa. Juzi imekuwa ni siku ya Yaum Dahwul Ard, tarehe 25 mwezi wa Dhulqaada. Ni siku maalum ambayo kwamba tunaambiwa ndio siku ya kutandazwa ardhi. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, Akawa ameitandaza na kuinyosha. Na katika alamati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi kuwa ardhi ambayo kwamba inazunguka na kujizunguka kwa nidhamu maalumu. Sisi tuko katika hii ardhi na tunaweza kutembea kwa umakini, tunaweza kufanya haraka kwa umakini, tunaweza kujenga, tunaweza kufanya kila kitu, kana kwamba hii ardhi haiko katika anga, haitembei, haizunguki. Lakini wakati huo huo ambapo kwamba ardhi inajizunguka na kuzunguka, kila kitu kinaendelea kwa umakini. Hii ni katika ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inasemekana kwamba tarehe 25 katika mwezi wa Dhulqa'da ndiyo siku ambayo kwamba hii ardhi ilitandazwa na kunyoshwa na kufanywa kuwa iwe yenye kuweza kubeba viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mahala pa uhai, maji na kila kitu kikawa kimewekwa sehemu yake. Cha kwanza kuchomoza katika ardhi baada ya kutandazwa na kunyosha ni Kaaba, ni nyumba ambayo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala aliweka misingi yake. Ardhi ya Kaaba ndiyo ilichomoza, ndio iliyotengezwa kama nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuwawekea watu nidhamu ya maisha yao, Al-Kaaba Sharifa. Na ilikuweko miaka yote toka kuumba kwa ardhi, toka ardhi kitandazwa, toka enzi za mitume za baba yetu wa kwanza katika hii ardhi, au ambaye kwamba sitotokana na yeye, Adam alayhi salam. Inasemekana kwamba mafuriko na tufan iliyotokea katika kipindi cha Nabii Nuh alayhi salam ilisababisha Kaaba kuporomoka na kupotea maalim zake, alama zake. Nabii Ibrahim alayhi salam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuguria Makka, akaileta familia yake, mke wake Hajar na mwanaye mchanga Ismail, akawaleta katika ardhi ambayo kwamba haina mimea, haina maji, ardhi kavu. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatekeleza hiyo amri na akaiacha familia yake katika hiyo sehemu ambayo kwamba imezungukwa na milima ya mawe, majabali na kadhalika. Sio ardhi ambayo kwamba inapendeza kwa mimea green na vitu kama zile. Licha kwamba leo itakuwa imeendelea na majengo yamekuweko mapya mapya na mazuri, lakini asili yake haikuwa mahala ambapo kwamba kuna ishi watu, kuna haraka yote kimaisha inayoendelea. Lakini amri ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa kwa Adam, kwa Ibrahim kwamba ailete familia yake pale na kisha akawaacha. Kwa nini? Ili kwamba waweze kuthibitisha mahala ambapo kwamba patawalika watu na kuwaita watu wote kwa taa na kwa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo tunazungumzia miaka alfu nyingi zilizotangulia. Na Ibrahimu alayhi salam akaonyeshwa baadaye katika kukaa kwake, kurudi kwake Makka na kukua Ibrahim na Ismail, akaonyeshwa nafasi ya Kaaba pale ambapo kwamba ilikuwa toka mwanzo, na akaamrishwa kunyanyua nguzo zake. Wa idh yarfa'u Ibrahim qawa'id min albayt wa Ismail, kwamba yeye pamoja na mwanaye Ismail wakawa wameamrishwa kunyanyua nguzo za Kaaba. Rabbana taqabbal minna, akasema kwamba dua yao ni kwamba Mwenyezi Mungu tutakabalie hii kazi yetu ambayo kwamba tumeifanya. Kwa hivyo wakajenga nguzo za Kaaba na kuiamusha, na mpaka leo kuna alama ya Ibrahimu alayhi salam kuisimamisha Kaaba. Utaona kwamba Kuna makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni mahala ambapo kwamba Ibrahim alayhi salam au na alama ya mguu wake Ibrahim alayhi salam aliposimama akijenga Kaaba, na hiyo alama imebaki. Leo watu wanaoenda Hajj wataona kwamba kuna alama ya mguu wa Ibrahimu alayhi salam kwa jiwe, mahala ambapo kwamba alisimama akiitengeza, akinyanyua nguzo za Kaaba. Hiyo pia ni katika alamat, ni katika miujiza, ni katika ayat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazokuonyeshea kwamba mambo haya tunayozungumza yana asili yake, yana msingi yake na yana kule ambapo kwamba yanakotoka, si mambo yaliyozuka hivi na vile. Kuna makamu Ibrahim, na mwenye kufanya ibada ya Hajj lazima atambue makamu hayo akiswali nyuma yake, nyuma ya hayo makamu, kulingana na fatawa za kifiqhi na tafasili zake. Aliambiwa Ibrahimu alayhi salam baada ya kukamilisha ujenzi wa Kaaba, waadhin fi nnas bilhajj, waite watu kwa haji. Adhan kutangaza, watangazie watu haji. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, watakuja watu kwa maguu, kwa kutembea, na watakuja kwa ngamia zilizokonda, wanakuja kutoka sehemu za mbali. Yatina min kulli fajjin amiq, kutoka katika ardhi za mbali mbali. Kwa hiyo kufikiria amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni vipi zinabeba uzito na falsafa ndani yake na yapi ambayo kwamba natakana sisi tuyazingatie. Angalia katika kipindi hicho hakuwepo na watu katika ardhi hilo ambapo kwamba ni jangwa. Amemaliza kuijenga Kaaba, anaambiwa kwamba sasa awaite watu waje kufanya nini? Kuhiji hiyo Kaaba, na kwamba watakuja watu wa karibu wa kutembea, na watakuja watu kutoka sehemu za mbali. Sasa Ibrahimu alayhi salam anashindwa ni vipi ataweza kufikisha sauti hiyo kwa watu, maanake ni watu wote. Na kama riwayati zinavyosema ni kwamba ameambiwa yeye atangaze, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafikisha sauti hiyo kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu, kwa kila mtu. Na ndipo wanasema vile vile katika riwayati kwamba wale walioitikia mwito wa Ibrahimu alayhi salam ndio ambao kwamba huenda katika haji. Ndio maana twasema sisi katika miongoni mwa amali za haji ni kuwa na talbia, ni kuwa na kutia nia, na nia inatiwa katika mfumo maalum, labbaik allahumma labbaik, yani mwito umekuja kwangu na nakuitikia e Mwenyezi Mungu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Hiyo labbaik maana yake ni kwamba naam, e Bwana, ndio niko hapa, nimeitikia huo mwito. Hawa watakujia kutoka katika kila pande, na utaona kwamba watu leo kutoka katika kila pembe ya ardhi wanaikusudia Makka, wanakusudia kuhiji. Huu ndio msimu wake katika haya masiku tunayoishi, katika hizi siku za Dhulqaada na Dhulhijja, ndio siku ambazo kwamba watu wanakusudia kwenda haji kuanzia mwezi wa Shawwal, kwanza mwezi wa Shawwal, kwanza mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja. Hizi ni siku za nini? Za haji. Watu wanajiandaa kwenda kufanya haji. Ni tukio muhimu sana katika maisha yetu, katika dunia, katika ulimwengu. Yanatupeleka katika historia ya awali kabisa ya binadamu, hata kabla ya kuzingatia amali za haji. Kuna mazingatio kwa kila mtu kuhusiana na Kaaba, kuhusiana na mwito wa Ibrahim, kuhusiana na dauri ya Ibrahim, kuhusiana na mitume na kazi zao na kadhalika. Haya yote yanakumbukwa katika haya masiku ambayo kwamba tunaishi ndani yake.
Ni muhimu sana kila mmoja kuifahamu haji na kuifahamu falsafa ya haji na kufanya bidii kupata safari ya haji. Kawaida sisi wengi wetu huwa kutokana na hali ambazo kwamba tunazoishi hatufikirii hii ibada, wala labda hatufanyi juhudi wala bidii ya kwamba tupate kuenda haji. Lakini tunahimiza sana sisi sote kwamba tuwe na mipango, tufanye juhudi, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tupate safari ya kuhiji na kushuhudia ayat na alamati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msimu huu wa haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kumwamrisha Ibrahimu alayhi salam kuwatangazia watu haji, liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, ili kwamba wapate kushuhudia, kuangalia, kuona yale ambayo kwamba yanawafaa, yanawanufai. Manafia lahum, kuna manafia mengi, kuna faida nyingi sana ambazo kwamba zinatokana na ibada ya haji: kujumuika watu, kujuana watu, kushauriana, kuzungumza maswala mbalimbali katika maisha yao. Ni mu'tamar wa kiulimwengu, weza kuita kwamba ni international conference ambayo kwamba hakuna nafasi kama hiyo ya kujumuika watu kwa namna hii. Watu wote tabaka mbalimbali, matajiri, mafukara, weusi, weupe, kila aina ya mtu, kila mwanadamu amealikwa katika hii haji, na wote wanakuwa sawasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda ukiangalia katika haji, hupati kwamba watu wanatofautiana kwa kitu chochote. Wanaume wote wako sawa, hawana chochote ambacho kwamba kinawatenganisha isipokuwa kwa sababu ya usimamizi ambao kwamba si wa watu ambao kwamba wana ujuzi kulinda na kuhifadhi amri za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala vilivyo. Utakuta kwamba hata katika ibada ya haji leo kuna tabakat, kuna class. Sababu mkienda baadhi ya sehemu kuna watu ambao kwamba wanapawa huduma tofauti. Sasa unaweza kukuta kwamba kuna watu ambao kwamba wanatenganishwa na wengine. Hawa ni maruasa, ni mauzara, ni wanakuja katika namna fulani, wanaangaliwa kwa vitu fulani. Sasa unaweza kupata haji leo kuna starehe ambazo kwamba zinaondoa falsafa ya ile haji, kiwango ambacho kwamba baadhi ya watu wakienda haji wanaenda matembezi, ni kama tour, ni tourism. Watapata kila aina ya anasa na kila aina ya starehe na kusahau falsafa hasa iliyowapeleka katika haji ni kitu gani. Ukiangalia watu ambao kwamba walikuwa wakienda haji katika miaka iliyotangulia, watakuhadithia mambo ambayo kwamba walikuwa wakiyapitia na kuyafanya na kila kitu, na yalikuwa na dori kubwa katika kujenga mujtama na kuwajenga watu. Hatusemi kwamba lazima kuwe kuna ugumu wa kulazimisha. Ulimwengu na develop na evolve katika hali mbalimbali, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinaondoa ladha ya ibada na ladha ya baadhi ya matendo. Kuna ugumu ambao kwamba unahitajika katika training ya watu. Kuna mambo mazito ambayo kwamba yanahitajika ili kwamba, yani leo watu ambao kwamba wanapitia kwa mfano military training, wakienda wakaishi katika ma 5 star hotels na wakawa na starehe, ni vipi wataenda kupambana katika vita? Unaangalia kwamba training wanayopitia ni training nzito ya mambo mazito mazito na machungu, ndipo waweze kupambana na hali ngumu ambayo kwamba watazipitia. Sasa hawa watu wanaoenda haji alafu kisha hawana uzito wote, manake kila kitu kimefanywa wepesi kwao na kadhalika, wanatembea kwa magari yaliyofunikwa na AC na nini na kadhalika, ni vipi wanahisi ile falsafa ya haji?
Ni mambo mbali. Ala kuli hal, kwa kadri ya mtu anavyoweza kuweza kuifanya ile haji kwa mazingatio, maana yake kitu kikubwa zaidi ni kuzingatia na kuielewa haji inatekelezwa kivipi, maana yake ni nini, nini kinachokusudiwa kupatikana katika hilo, atapata manufaa kubwa. Na ndio jihadi ambayo kwamba watu wanatakana kupigana leo katika dunia yetu. Liyashhadu manafia lahum. Okay. Liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah. Kitu kikubwa zaidi ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba iwe katika kila marhala, katika kila stage, katika kila nafasi kuna kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio asasi, ndio asli, ndio sababu ya ibada hii ya haji. Lengo lake si kwamba tu atekeleze mtu baadhi ya vitendo hapa na pale, la, bali kuwepo na mazingatio na yamfungamanishe yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hatua. Ukisoma hadithi ya Imam Zainul Abidin akizungumza na moja katika wafuasi wake Shibli, anaieleza falsafa ya kila kitendo tunachokifanya katika haji. Nini maana ya kusimama katika miqat, katika sehemu maalumu? Nini maana ya kutia ihram baada ya kuoga? Nini maana ya talbia, inakusudia nini? Nini maana baada ya kutia talbia na kuvaa ihram ile itakuwa wakusudia nini unapoenda tawaf, unapoizunguka Kaaba? Baadhi ya watu kama tunavyofanya sisi katika ibada, tunaweza kuwa katika swala lakini mawazo yetu yametawanyika, wala hatuelewi tunachokifanya, ni haraka tu, tunainama tunainuka. Hivyo hivyo pia baadhi ya watu wakienda katika haji wataizunguka Kaaba, lakini ni mili tunazunguka Kaaba, si roho zao zinazunguka Kaaba. Unaweza kukuta kwamba mtu anazunguka Kaaba lakini anafanya vitu vingine ambavyo kwamba ni haramu hapo hapo. Ushaona watu kwamba kuna mtu anaiba katika tawaf, anamuibia mtu katika tawaf mathalan, ama kwa sababu kuna wanawake wanaozunguka vile vile katika Kaaba, wakati huo hakuna kutenganisha, hakuna tawafu ya wanawake na wanaume waliotengana. Unaweza kukuta mtu anazunguka Kaaba lakini hakulinda hisia zake na wanawake ambao kwamba wanazunguka Kaaba, na yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqrab nukta au kama atakana awe katika mahala pa ibada, lakini unakuta mawazo yake kwingineko, anafanya vituko vingine hapo na pale, mwisho anaishilia hakuna kitu alichokifanya. Na ndio sababu Imam alipomwangalia alipokuwa katika moja katika aima alayhi salam, nafikiri Imam Zainul Abidin vile vile salawatullahi salamu alayhi, au Imam Sadiq alayhi salam, moja katika aima akiwa katika eneo la Masjidul Haram, na mmoja katika wafuasi wake anamsifia wingi wa watu waliokuja katika haji, ma aktharul hajij, idadi kubwa. Maanake ukiangalia umma huu ni kama mawimbi ya maji, ukiona watu wanavyozunguka ile Kaaba. Hata sisi tukiangalia vile uwezi kutazama watu, unaona ni kama mawimbi tu ya watu, kumejaa kila sehemu. So ukiangalia, subhanallah, vipi watu walivyokuwa wengi katika hii ibada. Na Imam alayhi salam comment yake ilikuwa anasema ma aktharul dajij wa aqallul hajij, yani ukelele ni mwingi sana, lakini wanaofanya haji halisi ni wachache mno. Very few of them are truly performing hajj kwa mazingatio. Kila ibada inataka mazingatio na kadhalika. Kwa hivyo hajj sio tu kufanya vile vitendo manasik yale, bali ni kufanya kila kitu kwa mazingatio makubwa, ili kwamba mtu akitoka katika hajj anakuwa amerudi msafi, mtaharifu. Ndio falsafa ya hajj, kwamba mtu akimaliza hajj, akiondoka katika hajj ni kana kwamba ameondoka katika dhambi zake zote, yuko clean, yuko pure, pure slate, harudi na dhambi. Ya mtu akisimama katika kilima cha Arafa siku ya 9, hatakani hata afikirie kwamba akitoka pale ana dhambi yote ama hajasamehewa. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba atawasamehe watu katika hiyo siku.
Na mtu ambaye kwamba yuko katika haji ni kwamba bila shaka amesamehewa, yani dhambi zake zote zimefutwa. Akitoka kule yeye ni pure slate, ni clean. Lakini wengi hawahifadhi hilo, wengi hatuhifadhi hilo. Ndio maana tukitoka haji tuweza kurudi siku chache wakuta kwamba tayari tumeshaanza maisha yetu ya kawaida ya kuasi, kama vile kwamba tunavyofanya katika mwezi wa Ramadhani. Wengi tunafunga, tunafanya istighfar na kadhalika, lakini mwezi wa Ramadhani ukishaisha tunarudi katika maisha yetu na hali zetu za zamani. Hivyo hivyo ibada ya swala inatakana swala ikutaharishe, ikusafishe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inamsafisha mtu kutokana na uchafu. Lakini sisi mara nyingi utaoga mara ujiingize kwa matope, utamaliza kuswali ujiingize kwa uchafu. Mtu ambaye kwamba anataka kutembea katika hati nzuri ni kwamba analinda usafi wake, anachunga utahara wake, anachunga nafsi yake, anahifadhi zile nataij na matunda ambayo kwamba amechuma katika ibada. Kwa hivyo tunaishi katika huu mausim wa Hajj, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awafikie wale wote waliokusudia Hajj katika haya masiku, wote waliosafiri kwa ajili ya Hajj, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wawape tawfik kwamba wapate kuhiji na wapate kutekeleza amali za haji kwa uzuri, na warudi na manafia na manufaa makubwa, na umma wote ufaidike, licha ya hali ngumu ambayo kwamba tunaishi ndani yake. Inshallah taala iwe ni katika sababu za faraja kwa umma wote inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari al-khalaiqi ajma'in, ba'ith al-anbiya'i wal mursalin. Wassalatu wassalamu wa tahiyyatu wal ikramu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد
Allahumma salli ala Muhammad.
صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Kwa mara nyingine najihusia na kuwahusieni nyote kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitahidi kujipamba na sifa njema za akhlaq na iman, na kujitenga na sifa mbaya katika miongoni mwa sifati ambazo kwamba tumeelezwa, kujitahidi kusafisha nafsi zetu kutokana na athari za maasi na madhambi. Mwanadamu asipojitahidi kuisafisha nafsi yake na kuitakasa nafsi yake, anakuwa mwenyewe katika nafasi ambayo kwamba ni mbaya sana, anakuwa amepoteza mwelekeo, amehasirika, na vile vile huwa ni sababu ya uchafu na uharibifu katika ardhi na kwa watu wengine. Salah ya mtu, wema wa mtu, uzuri wa mtu, ikiwa mtu amejitakasa, mtu amejisafisha, huwa ye mwenyewe ananufaika, ye mwenyewe amekuwa ametakasika na anaishi katika hali nzuri, na anakuwa ni mwenye kufikia malengo alomtaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala afikie, na vile vile huwa ni sababu ya wema na uzuri katika jamii ya watu. Leo katika huu ulimwengu utaangalia watu ambao kwamba hawajatakasika, hawajasafika, ni maharibifu mangapi ambayo kwamba wanasababisha katika maisha yetu kwa sababu ya uchafu wa kiroho na uchafu wa nafsi, ifsad, fasad, ufisadi mkubwa ambao kwamba unafanyika unatokana na nafsi hizi ambazo kwamba hazijatakasika, hazijaleleka. Mtu anakuwa ni mbaya zaidi kumliko shetani, kuliko Ibilisi. Anakuwa ni sababu ya maangamio ya watu wengi na uharibifu katika ardhi.
Angalia mauaji yanayofanyika leo katika huu ulimwengu na mahangaiko ambayo kwamba tunayapata katika huu ulimwengu yanatokana na nini? Yanatokana na uchafu wa kiroho, bughdha, chuki ambazo kwamba zimejengeka katika roho za watu. Watu hawataki kuona uzuri ukienea, bali baadhi ya watu wanafanya uharibifu na ufisadi huku wakidai kwamba wanatengeza. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, wakiambiwa msifanye uharibifu katika ardhi, qalu innama nahnu muslihun, watasema sisi ni wenye kutengeza, sisi ni wenye ku reform, we are reformers. Ala innahum humul mufsidun, lakini hakika ya hali ni kwamba wao ni wafisadi, ni wachafu, wanaleta maangamizo katika ardhi. Walakin la yash'urun, na wale hali ya kwamba wao hawahisi. Kuna watu ambao kwamba lengo lao hasa ni kuangamiza kwa manafia zao kibinafsi, ili tu kwamba yeye apate kudominate, ili apate kutawala, ili apate yeye kufanya anachokitaka. Mimi na haki zaidi kuliko mtu mwingine yote yule. Ni sawa watu wakiangamia wote, ni sawa watu wakiharibikiwa wote, lakini mimi mambo yangu yawe yako sawa. Kwa kusahau kwamba ukiwaharibia watu pia wewe unafanya nini? Unajiharibia wewe mwenyewe. Mwanadamu akidhurika, hadhuriki yeye peke yake, bali atasababisha na watu wengine kufanya nini? Kudhurika. Ukifanya ubaya kwa watu, unarudi ule ubaya vile vile kwako wewe. Leo ulimwengu wote saizi uko katika heka heka ya uchumi umeharibika. Leo tumeamka na bei ya mafuta ikiwa nini? Ikiwa imepanda. Mafuta kupanda haitowadhuru watu wa magari tu. Unasema mimi alhamdulillah, mimi siendeshi gari, kwa hivyo mimi sina tabu. Okay? Si mimi natembea kwa baiskeli yangu, kwa maguu yangu, mimi sina shida. La, yale mafuta yakipanda yataathiri bei ya vyakula na vitu vingine vyote ambavyo tunavihitaji katika maisha. Maisha yatakuwa yenye kupanda. Yana mahusiano makubwa sana kwa watu ambao wanaojua uchumi unavyokwenda. Zimepanda, itaathiri kila mtu. Chanzo chake ni nini? Sababu yake ni nini? Ni vita ambavyo kwamba havihitajiki kuwepo, vita ambavyo kwamba vimelazimishwa kuwepo kwa malengo yasiyoeleweka. Vita baina ya hizi dola na nchi ya Iran ambayo kwamba haikuenda kuchokoza, haikuenda kupigana na watu wengine, imefanya nini? Imesababisha ulimwengu wote sasa unaanza kuathirika kwa sababu ya hivi. Vita vyenyewe vilikuwa vya sababu gani? Na vyanzo vyake na vitu ambavyo kwamba vimefanywa nini? Vimeletwa mwanzo, vimeletwa na hawa hawa kwa kulazimisha mambo ambayo kwamba yana athari mbaya, kulazimisha kupanda watu katika baina ya watu, kulazimisha kwamba watawale sehemu fulani, wawe na vitu fulani, sio kwamba na sisi lazima tuwe na hiki na kile. Ndio sababu ya maangamizo na maharibifu ambayo kwamba yanapatikana. Mwanadamu anatakana kuitakasa nafsi yake. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nafsi inatakana kufanyiwa bidii kuitakasa, na mifano tunaishi nayo tunaiona katika ulimwengu wetu wa sasa. Tufanye bidii kuwa ni anasiru khair, kuwa ni viungo vya kheri na uzuri na manufaa kwa jamii yetu kwa kujitakasa. Tutaifanya jamii yetu iishi katika wema, katika uzuri, katika uelewano, katika mapenzi, watu wakiwa katika hali ya kusafisha nyoyo zao kutokana na kutu na chuki na uhasama ambao kwamba hauhitajiki kuwepo katika ulimwengu wetu. Ulimwengu wetu unahitajia watu ambao kwamba wamesafika katika nyoyo zao. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, wapendee watu kile ambacho kwamba unafanya nini, unapenda kwa ajili ya nafsi yako. Hupendi watu wawe katika maangamio, hupendi wawe katika shida na katika dhiki. Vile vile Yaani hupendi wewe uwe katika dhiki na katika uharibifu, basi wapendee watu hicho hicho. Na sisi tunatakana tuanze nafsi zetu. Ndio Fatima Zahra alayhi salam katika malezi yake anasema aljar ya bunayya aljar thumma dar, mwangalie jirani wako kisha angalie nini kwako. Jirani wako akiwa katika usalama, ukimjali jirani wako kabla hata ya kuangalia kwako, nyote mtakuwa mko salama na hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na tatizo na shida. Tumuombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atuletee faraja katika kila hali na katika kila jambo. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi yale ambayo kwamba ni mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wanapita katika hali ngumu popote pale katika dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi, aondoshee mazito na awape faraja, na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala aharakishe kudhihiri kwa imamu wa zama zetu Al-Hujjatul Muntadharul Mahdi, ili kwamba ujaze huu ulimwengu na kheri na uadilifu na wema kama vile ambavyo umejazwa na uovu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atubarikie masiku zetu na tujalie taufik ya sisi vile vile kupata fursa ya kuenda haji na kufanya ziara ya Mtume na aima alayhim salam. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik, wa salli ala Aliyin amiril mu'minin, wa salli ala Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin, wa salli ala al-Hasani wal Husayn sayyidai shababi ahli jannati min al-khalqi ajma'in, wa salli ala a'immati al-muslimin min dhurriyyati al-Husayn Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, wa Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, wa Musa bin Ja'far al-Kadhim, wa Ali ibn Musa ar-Ridha al-Murtada, wa Muhammad bin Ali at-Taqi al-Jawad, wa Ali ibn Muhammad al-Hadi an-Naqi, wa al-Hasan ibn Ali.